Unajua dabi yetu kiafrika Afrika inashika nafasi ya 5 nafikiri.
Ya tano.
Kwa kulingana na wapangaji wa hizo takwimu. Lakini mimi ukiniuliza mimi kama mimi dabi yetu naweza nikaiweka nafasi ya pili hata ya kwanza.
Nafasi ya pili hata ya kwanza. Kwa mantiki ipi? Kwa vigezo vipi?
Sawa. Dabi yetu sisi ina vigezo vingi vya kuwa ni miongoni mwa dabi bora. Ukiacha dakika 90, sisi dabi yetu ina mambo mengi sana. Dabi yetu inaweza ikawa ni dabi.
Kwamba inachezwa kabla ya mchezo wenyewe kuchezwa, dabi na kuisha chezwa.
Sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba ujue timu hizi mbili Simba na Yanga ni timu ambazo zinashindana karibia katika kila kitu ambacho wewe unakijua. Ukiacha dakika 90, yani kwanza kabla dakika 90, hii ndio dabi ambayo inachezwa mwaka mzima. Ina maana kwenye kila kitu ambacho timu inatakiwa ifanye, hizi timu mbili zinashindana. Na hata namna ya kuzungumzwa, sidhani kama labda Cairo Derby wanakuwa wanaizungumza kwa ukubwa mwezi mmoja kabla, wiki tatu kabla. Unaweza ukakuta labda ndani ya wiki mbili ndo kuna joto joto la dabi mpaka kuelekea dabi. Lakini sisi unaweza ukaona mwenyewe ikichezwa mechi ya dabi hii tayari watu wanaizungumzia dabi ijayo. Mtaona mwakani, mtaona raundi ya pili. Ukiachilia hivyo, ni timu ambazo zinashindana, wana dabi ya jezi, wana dabi ya usajili, wana dabi ya mfungaji bora, wana dabi ya top scorer, wana dabi ya kila kitu.
Assist.
Assist nani, mchezaji aliyonunuliwa hela. Yaani dabi ni dabi.
Dabi inaenda mpaka kwa marefali.
Mpaka
Hatutaki. Sasa Dr. Mo anakuambia akichezesha Kayoko atuleti timu.
sasa wewe ushai kuona kuna wapinzani huko, yani tuseme mashabiki zao wanakuwa maarufu mitandaoni kwa sababu ya ushaona Yani kuidefense timu yake na kuiponda timu nyingine.
Kuizungumzia dabi.
Kwa hiyo umekuwa ni utaratibu ambao na kiukweli unapendeza, kwa sababu unaweza ukasema tumeongeza sikukuu miongoni mwa sikukuu ambazo tunatakiwa tuwe tunazifurahia.
Na tumeona Dese Mukwala akifunga hat-trick katika mchezo dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao ni kipimo kuelekea katika mchezo wa dabi, kwa sababu mchezo wa mwisho dhidi ya Coast, mchezo wa mwisho Yanga dhidi ya Pamba Jiji. Dese Mukwala unamuona akienda kuwa mshambuliaji kiongozi katika mchezo wa dabi baada ya kufunga hat-trick, au mchezaji gani ambaye unamuona labda ungekuwa wewe ndo Fadlu Davids unakwenda kwa naye kama striker kiongozi katika mchezo wa dabi?
Mukwala ameshinda hat-trick, kafunga mabao mazuri, mabao ambayo striker anatakiwa awe vile ili afunge. Lakini kwenye mchezo sio magoli tu. Yaani mchezaji kwa sasa hivi, mpira sasa hivi mchezaji ambaye anacheza striker sio ni kutia tu mpira wavuni. Ndio maana kuna baadhi ya mastriker wanaanza kupotea. Yaani wale mastriker ambao wanaishi tu kwenye wanaishi kwenye box tu. Yaani umuoni mpaka ameweka mpira wavuni. Sasa hivi wengi wanakuwa yani kama vile walimu hawaelewi. Sasa kwa mahitaji ya dabi, ina maana inamhitaji mchezaji ambaye kwanza jukumu namba moja, hakikishe timu haipotezi shape ya ulinzi. Vyovyote utakavyokuwa, vyovyote popote utakapocheza, uwe striker, uwe kiungo wa pembeni, uwe kiungo, uwe, hakikisha timu haipotezi shape yake ya ulinzi. Sasa ukiwa na mtu kama Mukwala, nafikiri kwenye defensive hakuofi sana vitu vizuri kama Ateba. Sioni Fadlu atamtumia kama mshambuliaji kiongozi kwa sababu Simba itahitaji tahadhari zaidi kuliko kujisacrifice kwenye mchezo. Kwa hiyo lazima kama nilivyosema atataka ile shape ambayo anaenda nayo. Kwa mfano kama kikosi ambacho kilianza kwenye dabi ya kwanza, na naweza nikasema kinaweza kikaanza kikosi kile kile.
Mwalimu akaanza na maanake, kwa mantikio mwalimu anaweza akaanza na Ateba moja kwa moja.
Ya moja kwa moja atamuopti Ateba mbele ya Mukwala, lakini baadaye Mukwala anaweza kawa ni second option nzuri kwa sababu tayari ana hiyo consistency ya kushinda, japo sio back to back, lakini ukiangalia dakika ambazo amecheza na magoli ambayo amefunga, na ukimkompea na Ateba kwa maana ya magoli peke yake, yeye ni bora kwa sababu wote wana magoli 8 na Ateba amecheza dakika nyingi tofauti na Mukwala.
Na hicho pekee ndio ambacho sasa kinakwenda kumbeba Mukwala.
Ya, ni namna ambavyo timu inataka kutumia nafasi ambazo zitatengenezwa ndani ya box.
Sawa. Wewe ni mtaalamu ama ni mkusanyaji takwimu sana sana, unadili na sono hiyo. Kwa upande wako, kwa vilabu hivi viwili, takwimu zinaonesha nani ni bora mwenzie kuelekea katika dabi?
Takwimu zinabeba mambo mengi, mambo mengi sana. Lakini Yanga mpaka sasa hivi yuko mbele kwa magoli ya kufunga.
Yanga na magoli mengi zaidi.
Ana magoli mengi kuliko Simba. Lakini kwenye mambo ya mengine mengine, Yanga anapiga sana mashuti, Simba anapiga mashuti, wanatengeneza nafasi. Yaani hizi timu zimetaa hivi kwenye mambo mengi, yaani hazijaachana sana. Kwa hiyo ndio maana huenda ikawa ni dabi ambayo kwanza itakuwa na mvuto sana, na sifikiri kama kutakuwa na magoli mengi, sifikiri hilo.
Kwa maana yake unaiona kama dabi ina sare ama kama mtu kafunga basi goli moja.
Kuna uwezekano huo, goli moja bila bila. Sioni hata mazingira ya kufunga na 2-1, mimi siyaoni.
Jicho lako linaiona dabi inamalizika kwa mantiki ipi au kwa namna ipi ukitazama mechi zote mbili na uweledi wako wewe ukusanyaji wa takwimu, kuziangalia vilabu vyote hivi, aina ya wachezaji, unaiona dabi inakwenda kumalizika kwa sare ama naye ambaye anaweza kupasuka?
Awamu hii atakayefanya makosa,
Kama kawaida yenu mnaanza kukimbia sasa.
sikimbii, nisikilize.
Unakimbia.
Nisikilize kaka. Awamu hii atakayefanya makosa ataadhibiwa. Kwa hiyo mshindi wa dabi ni yule ambaye atapunguza makosa, na atakayepoteza ni yule atakayefanya makosa mengi. Kwa hiyo na naliona hilo kwa sababu nimesikia kamati ya waamuzi imejaribu kuwasisitiza waamuzi wachezeshe kwa haki, wapunguze makosa. Labda kuna yale makosa ambayo mtu unasema kweli hapa hata sisi tumesaidiwa na replay ambayo tumeona kwenye TV. Kwa hiyo kwa mwamuzi wa kawaida inakuwa ngumu, lakini yale ambayo yako wazi wazi. Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini wote. Timu ambayo itapunguza makosa ndio itaondoka na ushindi.
Bado unanikimbia tu. Timu, kwa hiyo timu ambayo itapunguza makosa ndio itaondoka na ushindi. Sawa. Unakubaliana kwamba muamuzi mtu kama Ramadhani Kayoko, Simba wanakuwa hawamtaki hata kumsikia achezeshe dabi yao. Unadhani ni kwa nini Simba, mashabiki wa Simba hawamtaki Kayoko katika dabi yao, wala Arajiga hawamtaki? Lakini ukizungumzia waamuzi bora, Arajiga lazima umweke kwenye nafasi.
Siku zote unapohisi unaonewa ndo hapo emotions zingine zinaibuka. Tukirudi nyuma kidogo, alikuwepo Jonesia Rukyaa, mwamuzi wa kike, ni mama kutoka
Dabi moja hatari sana.
Kagera. Yule mama alichezesha dabi nyingi kidogo, na kwa historia imeonekana kwamba yule alikuwa akichezesha mara nyingi Yanga wanapoteza. Kwa hiyo na hichi unachokisema, kama ambavyo mashabiki wa Simba sasa hivi wana complain kwamba Kayoko hawana bahati naye, sija anawaonea. Yanga pia walikuwa wanasema hivyo huko nyuma kwamba Rukia akichezesha wao hawashindi. Na ilikuwa inaonekana hivyo, hadi takwimu zilikuwa hivyo, akichezesha Rukia Simba mara nyingi wanapata. Sio kama alikuwa na labda anakosea, anawabeba Simba na nini. Kiukweli Simba ilikuwa bora kuizidi Yanga kwa kipindi
Na kipindi cha Jones Rukia Simba alikuwa fantastic, superb kabisa.
sana sana. Na sasa hivi kama unavyoona Yanga ni bora kuwazidi Simba. Ukiutoa mwaka huu. Mwaka huu ametai. Yanga hajashuka, Simba ameongeza kule alikokuwa, ameongeza kiwango chake. Kwa hiyo
Lakini ukija kwenye level unaona kabisa kama Simba kamkaribia sasa.
sana sana. Isipokuwa sasa ukiangalia weakness ambazo Kayoko alizionyesha kwenye mechi iliyopita, na kiukweli bila kupepesa macho, kama angefanya maamuzi sahihi basi ile mechi ingekuwa na matokeo mengine tofauti na yale. Sijui ingekuwaje, kwa sababu huwezi ukasema Simba angeshinda. Kwa sababu yale matokeo yalitokea mapema, na right kama zingekuwa penalty kama ambavyo wanavyo complain, huwezi jua Yanga angekuja na comeback ipi, lakini ilichangia kiasi fulani kubadilisha matokeo.